Mnanielewa? Nimeona vipaji hapa, kuna watu wanaimba, kuna watu wanarapu, naomba makofi kwa ajili yao. Ni vipaji. Unajua kipaji sio mchezo, sio kila mtu anacho kipaji. Kuna watu wana vipaji vya kulia, mtu masaa 4 anaweza akalia. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, mpaka lisaa la nne. Ni vipaji hivyo. Kiukweli mimi nikifanya utafiti mimi hicho kipaji sina, maana mimi nikilia sana. Sijaelewa. Yaani kuna namna wewe mwenyewe ukifanya uchunguzi utagundua Unga Limited ni wana vipaji pia vya kipekee, kwa sababu ushai kwenda kwenye sherehe ukaiba simu, alafu unafika nyumbani unakuta ni ya kwako. Hilo ni kipaji. Ukifanya uchunguzi vizuri utagundua miaka ya zamani unakuta kijana miaka 20 tu anaweza kulima eka 2 kwa siku ikaisha. Hicho kilikuwa ni kipaji. Yaani sasa hivi huyo kijana sasa hivi ukimpa jembe akalime robo eka, anaondoka saa 1 anarudi saa 2, alafu anakuambia bro, silimi shida. Si unaelewa? Hiyo ni kipaji, eh? Ndio hivyo bwana. Vipaji bana, ukifanya uchunguzi, yani hata kwenye mahusiano, ngoja niwaambie. Kuna mtu kwenye mahusiano kuna watu wana uvumilivu. Kile ni kipaji, yani uvumilivu ni kipaji kweli, tukiongea ukweli, sababu mimi siwezi nikakutext, text ya kwanza unijibu, text ya pili unijibu, bado naendelea kutext, sio unaelewa? Kinachofuata nakuja kwenu. Yaani mimi sina hicho kipaji cha uvumilivu. Text mbili hujajibu. Anatia timu hapo. Natia timu kwenu. Yaani hicho kipaji cha uvumilivu hata kwenye mahusiano. Huwezi kana mtu muda mrefu, muda mrefu. Wewe ukitaka kujua mtu ana future na wewe, acha na wewe muda mrefu, tumia muda. Muulize tu swali, baby box shilingi ngapi? Wewe ukiuliza boxer shilingi ngapi, sema boxer shilingi ngapi bro? Umesikia bei sana bure. Yaani mtu akikwambia boxer bei sana bure, achana naye, huyu ana future ya maisha. Sio unaelewa? Ana future ya maisha. Kwa sababu ukifanya uchunguzi vizuri utagundua, yaani boxer ni milioni 2, milioni 3 hivi. Na danganya. Boxer pikipiki inauzwa shilingi ngapi sasa? Umeona? Yaani ndio unajigundua mtu ana future naye. Acha naye muda mrefu kwenye mahusiano. Vipaji. Ukichunguza vizuri, yaani wazungu wanasema ni talent, eh? Ni talent. Na hiyo wao walianza nao kwao kule kwao. Wazungu walikuwa na talent moja kwamba mtoto ukizaliwa, mtoto wa kike ukizaliwa unapewa jina kutokana na sehemu uliozaliwa. Ha? Yaani kwa mfano mtoto umezaliwa kwenye gari car, mtoto utaitwa Catherine. Umeona wazungu walikuwa na akili? Hiyo ni kipaji. Kwa mfano mtoto umezaliwa chini, yani kwenye floor, mtoto utaitwa Florence. Umeona wazungu walikuwa na kipaji? Eh? Kwa mfano hata mama ni mjenzi, anafanya zile kazi za ujenzi zile za mashine za ujenzi zile za brrrr. Mtoto azaliwe sehemu kama hizo, mtoto Brenda. Umeona wazungu walikuwa na akili? Shida sawa ya Wakongo sisi tunajikutaka tunaye vipaji. Tunakopi na kupesti bila kufikiria. Mtoto akazaliwa shambani sawa, anaitwa Florence, eh? Ila anaongezeaga na Kichina hapo mbele, Florentia. Kesho na kesho kutwa unashangaa mama analalamika mtoto wake anapenda kuzurura barabarani. Kumbe ukichunguza vizuri, umempa jina la Kichina, kazi yake ni kuangua barabara siku nzima. Umeona kitu kama hicho? Na ukifanya uchunguzi vizuri, unajua bana, ukifanya uchunguzi kugundua, yani ukiona kila siku ukirudi kwenu, mbwa anakubwekea na mbwa anakujua huyu. Shtuka, huyo mbwa amegundua unakula viporo kwenye hiyo nyumba. Asante.
Asante.